Naam, na kuna swali jingine linafanana la mwanzo, anasema, na hili mwenyewe kauliza kwa simu nafikiri, anasema nataka niulize, kuna mtu anataka kuoa na pesa za mahari hazijakamilika. Je, akienda kuchukua benki kukamilisha zile zilizopungua itakuwa ni haramu ile ndoa? Jawabu ni kama mwanzo, ndoa si kwamba ndoa yake ni batili, uharamu uko katika ile, kwa sababu hii riba uharamu wake ni katika dhima, maana si haramu aini. Yani umefahamu kitu haramu aini ni kama vile nyama ya nguruwe, pombe yenyewe huwezi kuila, lakini hii ni haramu, haramu katika dhima, kwa maana unatakiwa utakhalas minha, ufahamu, usichukue riba, yani riba uitoe, ndo maana yake. Kwa hivyo wewe si kwamba ndo ile ndoa itakuwa batili, lakini kwa sababu ile mahari ukachukua pesa mahari kaenda kumpa mwanamke, mwanamke haimlazimu kwamba aulize pesa ile kaipata wapi, si kazi yake. Mahari yangu ni 5,000, kapeleka 5,000 basi ikhlas. Yeye hana haja kuuliza, je, umeziiba, umeziokota, umezipata wapi? Haulizi mwanamke, la hata hana haja kuuliza. Kapelekewa na kitu kwa mkononi mwake, kama Mtume alivyosema kwamba kila mmoja basi ana haki ya kile ambacho kwamba anakimiliki, kiko mkononi mwake. Yaani huna haja mtu kumuuliza umepata wapi, kwa sababu ingekuwa umewekwa mfumo huo kwamba mtu aulizwe, ingekuwa haraji kubwa katika umma. Watu wengi wanapata pesa za dhulma. Ukaenda sokoni ukakuta vitu vingine, vitu vya eka, tunaona pale Unguja vitu vya eka vitupu mfano wake. Eka ni haramu, lakini mimi kwenda pale mtu kaleta kitu chake, sina haja kumuuliza, bwana we umekichuma katika eka hichi au umetoa katika nini, katika shamba yako halali? Wewe nunua, si kazi yake, yeye atajua na Mungu wake. Umefahamiana, umekuta sokoni. Lakini tofauti na yule yule ambaye unakwenda kununua kwako, unajua shamba yake anachuma, unamjua huyu, kitu kingine. Kwa hivyo yeye kampelekea pesa, hana haja kumuuliza pesa umepata wapi. Kwa hivyo ndoa si kwamba itakuwa ni batili, lakini uharamu unarudi kwa yule atakaye kwenda kuchukua pesa benki akalipa riba. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.